Kristo na wasalimu tena Sabato njema, kwa sababu Bwana ametujalia tuweze kuiona. Ningependa tuweze kuingia katika kipindi cha mahubiri, na kabla hatujaanza, hebu na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu muumbaji kwa wema na fadhili zako. Tunapoanza mahubiri haya, kuwa pamoja nasi, bariki mtazamaji, bariki kundi hili, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Sabato hii njema, ningeweza kukaribisha kila mmoja wetu, ningeweza kukaribisha hata wanaotufuata katika mitandao, tuweze kuunganika pamoja katika mahubiri ya leo kwenye mada ama kwenye kichwa, nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na tunapoanza mahubiri hii ya leo, natumai baada ya kumaliza kila mmoja wetu tutajua kwa nini tuweze kumwendea Yesu, kwa nini tuweze kumtegemea huyu Yesu, na kwa nini awe ndio mwenye kutuwezesha mambo yote. Tunapoanza tutaenda moja kwa moja katika mafundisho yetu kwenye Biblia, tujue ya kwamba Yesu ako na mamlaka tele. Na tutaanza na katika kitabu cha Mathayo, sura yake ni ya 28 aya ya 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka ya ajabu, amepewa mamlaka juu mbinguni na chini duniani. Yesu anaposema nimepewa mamlaka yote, anamaanisha amepewa uwezo. Kumaanisha nini? Chochote kilicho mbinguni Yesu anaweza kututeremshia hapa duniani. Chochote kilicho hapa duniani Yesu ako na uwezo juu yake. Iwe ni vitu tunavyoviona, iwe ni vitu ambavyo hatuvioni, Yesu ako na uwezo juu ya vitu hivyo. Kwa hivyo tunapomwamini huyu Yesu, tunapomtegemea huyu Yesu, haijalishi wewe ni wa dini gani, haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, lakini unapomwamini huyu Yesu, bila shaka amepewa uwezo wote, amepewa mamlaka yote. Kwa lugha ya Kimombo anasema all power has been given unto me in heaven and on earth. Kwa hivyo utake chochote cha mbinguni, mwite huyu Yesu leo hii. Utake chochote hapa duniani kusuluhishiwa, mwite huyu Yesu, na bila shaka atakuwezesha mambo yote. Unaposoma pia katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 9, unajiuliza huyu Yesu alipata nguvu hii wapi? Tunasoma pamoja, nasema kwa hiyo sababu hiyo. Kwa nini tuseme sababu hiyo? Ni kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 ukianza aya yake ya 5 na kuendelea, inasema kuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, bali hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekea akawa mtiifu hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo huyu Yesu ambaye alijinyenyekea, akanyenyekea mpaka akaja akafa hapa duniani kama mwanadamu, akaja akanyenyekea kama mwanadamu, akaacha ule uungu wake kule mbinguni ambaye alikuwa anafanana na Mungu, akashuka chini. Kwa hiyo Mungu alimadhimisha mno, alimuuplift, alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri, kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo Yesu ni, ama Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani hiyo ni kumaanisha ya kwamba uwezo ambayo Mungu amepatiwa, nguvu zile ambazo Mungu amempatia Yesu Kristo ni za ajabu, na akamkirimia jina ambalo linapita majina yote. Iwe ni mapepo, tumia jina la Yesu Kristo. Iwe ni magonjwa, jina la Yesu Kristo. Iwe ni hali ya uchumi, jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo amelikirimiwa jina ambalo linapita majina yote. Amepatiwa jina linalopita aina yoyote ya taabu, aina yoyote ya dhambi, aina yoyote ya mkurupuko wa maradhi duniani. Limepewa jina la Yesu ambalo linashinda shida zote. Kuwe na mtu ambaye ako na cheo gani, aitwe prince, aitwe king, aitwe president, aitwe whatever anaitwa, lakini katika jina la Yesu Kristo lazima lipige magoti mbele yake. Ndiposa unaposoma pia katika Biblia, unaposonga katika Biblia unaangalia kwamba Yesu amekirimiwa majina yapitayo majina yote. Ndiposa tuliposoma katika Biblia tunapata Yesu anatuambia kwamba amepewa mamlaka yote wapi? Duniani.
Na hili jina linazidi majina yote. Ujiulize, je, leo nina changamoto gani? Kuna wengine ambao wanataabika ndani ya maisha yao, ndani ya miili yao, wanataabika wakijiuliza, je, nifanye nini niweze kutokana na janga hili? Kuna watu ambao hawalali usingizi usiku na mchana, wanalia wanalia wakishindwa niende wapi? Jina ambalo limekirimiwa wanadamu liweze kutuokoa katika shida hizo ni jina la Yesu. Ndiposa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya yake 27, inanifurahisha hili kwamba inasema, kwa kuwa alivitiisha, huyu Yesu sasa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Na tunapoambiwa hivyo, lakini anaposema vyote vimetiishwa chini yake, ni dhahiri ya kwamba yeye hayuko chini, hajatiishwa chini, yeye yuko juu ya vitu vyote. Ni kumaanisha ya kwamba kila kitu duniani na mbinguni viko chini ya miguu ya Yesu, vimetiishwa chini ya miguu ya Yesu. Majemedari wote wanapiga salute chini ya jina la Yesu. Magonjwa yote, taja Ebola, taja ukimwi, taja SARS, taja Ebola, taja corona, taja majina yote, hata mpaka kansa, yanatiishwa chini ya miguu ya Yesu. Ni wakati mwingine tu hatutambui ya kwamba Yesu ako na mamlaka juu ya magonjwa haya. Tunalalamika tukijaribu kuweka magonjwa haya juu ya Yesu. Magonjwa haya wakati mwingine tunachukua Yesu tunamweka mpaka chini ya madaktari, bila kusahau, bila kukumbuka ya kwamba Yesu yuko chini ya matibabu wote. Yesu huyu tunayemtangaza ndiye amevitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Tunapotangaza juu ya uwezo huo wa Yesu, ni kumaanisha vitu vyote viko chini ya Yesu. Ningependa kupiga vipengele vitatu hivi vinavyoonyesha ya kwamba ni nini tunayoongea kwamba Yesu amepewa mamlaka juu yake na ya kwamba vitu hivi vyote viko chini ya Yesu. Moja wapo ni hii, ulimwengu wa kiroho. Tunapoongea juu ya ulimwengu wa kiroho, ni mambo ambayo yanapitiliza akili ya binadamu, mambo tusiyoyafahamu, kama vile malaika. Kuna malaika wazuri, malaika wabaya, wote wako chini ya Yesu na chini ya mamlaka ya Yesu. Malaika wanaoagizwa Yesu kutulinda, hata sasa tunapotembea kuna malaika ambao Yesu amewaagiza kutulinda. Na tunaporipoti kwa Baba direct kupitia kwa jina la Yesu, Yesu anawauliza kwa nini fulani hajalindwa? Wanakuwa answerable, wanawajibika chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Ndiposa unapata Danieli sura ya 12, Mikaeli malaika mkuu, Yesu mwenyewe anasimama kama jemedari wa malaika zote akijiita Mikaeli, jemedari wa jeshi la Bwana. Mikael, jemedari wa jeshi la Bwana. Kwa hivyo Yesu anasimamia malaika wote, hata shetani akiwa ni kiumbe kimoja cha wale malaika. Yesu ako na mamlaka juu ya malaika na wapepo wote. Sio hilo tu, anasimamia roho zote, iwe ni roho nzuri, roho chafu, Yesu anazisimamia zote. Kwa hivyo unaposumbuliwa na roho chafu, usiwe na tatizo, Yesu anashikilia yote. Kule mbinguni, ukitaka chochote Mungu akufanyie kutoka mbinguni, pitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, kwa sababu vyote viko chini ya Yesu. Hata mapepo, mapepo lazima yatii, kwa sababu mapepo yote yako kwenye himaya ya Yesu. Akiamurisha, unapoamurisha katika jina la Yesu. Nimepata wengine labda wanajaribu kutumia jina kama Mesaya. Mesaya ni title. Kwa Kiebrania ni Mesaya. Kwa Kiyunani ni Kristo. Kwa Kiswahili ni mti wa mafuta. Kwa hivyo hiyo ni title, lakini jina ni jina la Yesu. Pepo halitaondoka unapompatia title ati nimekuamurisha kwa jina la Mesaya, hawataondoka, watakukondolea macho hata wakudhuru. Lakini katika jina la Yesu Kristo mapepo yote yanatoweka. Kuna watu wanapopita hata karibu na vitu vibaya vibaya wanaanza kuogopa, wanatembea usiku wanaogopa. Nakupa tahadhari leo hii, nikwambia kwamba unapokuwa na jina la Yesu, mamlaka yote yako chini ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, vitu vyote vimetiishwa chini ya Yesu. Jambo la pili, ulimwengu halisia, the nature. Nature is below Jesus. Hali yote ya asilia ya dunia hii yako chini ya Yesu. Jua linapoangaza liko chini ya Yesu. Unashangaa wakati mwingine umetembea unasema, Yesu nisaidie. Unashangaa mawingu yamekuja yakaziba jua. Yametoka wapi? Yesu aliposikia jina lake limetajwa, akakuja akazuia jua kwa sababu ako na mamlaka. Unampata Yesu amelala pale chomboni na wanafunzi wake wakisafiri.
Ghafla Yesu amelala, mawimbi yamekuja, yakaanza kupiga upande upande, yakaanza kujaza maji kwenye chombo. Wale mitume wa Yesu wakaanza kulalamika, wakamwamsha Yesu, wakamwambia, je, Yesu haujali kwamba sisi tunaangamia? Yesu akasimama, akakemea upepo, upepo ukatulia, bahari ikatulia, kumaanisha ya kwamba Jesus is above nature. Yesu hawezi kugarikishwa na maji hata siku moja. Ndiposa katika Zaburi 23 anasema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hutaogopa, maana ni pamoja nawe. Fimbo na gongo la Yesu zinatufariji. Unapopita katika natural calamities, hali ya anga, iwe kuna mvua kama nyakati hizi tuliopo, iwe kuna nini ama chochote, usishangae, Yesu anashikilia hali ya anga. Kuwe na vitu kama vile nzige, usiogope, kwa sababu Yesu ana uwezo. Usije ukafikiria ati labda hii ni mapigo ya mwisho, kwa sababu unaona hii ni desert locust na zimekuja tu zikategemea sehemu kame kame nchini na sehemu tu chache chache za Kenya, hazijatembea dunia nzima. Kwa hivyo hii si mapigo. Na tunapoangalia hali ya anga, Yesu anashikilia, iwe ni mvua, iwe ni ukame, tunapomkimbilia Yesu ako na uwezo wa kila jambo. Tetemeko za nchi, tunaposikia matetemeko katika sehemu mbalimbali, Yesu ako na uwezo katika haya yote. Hata rasilimali zilizoka dunia, wale wanaofanya minerals, ni wakati unapomtegemea Mungu, usitegemee mizimu. Si wakati wako wa kwenda alafu tu unasema sijapata. Ni wakati unapo hata fanya biashara, ukitaka kujua rasilimali zote ziko chini ya himaya ya Yesu. Unaamka asubuhi, Yesu nipe mapato yangu, nenda amka. Utauza cha ajabu, utapata fedha za ajabu. Shida ni kwamba kuna wakati Mungu anaangalia anasema, nikimpa rasilimali nyingi huyu ndugu ataanza kunikataa, atanisahau, aanze kuringa, akanyagia wengine. Hali zote ambazo zinashikiliwa na Yesu katika mazingira yetu, Yesu anazishikilia. Jambo la tatu katika sehemu ya vitu ambavyo Yesu anavishikilia, siwezi kusema yote, utaweka orodha yako pale, ni hali yetu ya maisha. Mungu anajua hali yetu ya maisha na anayashikilia vizuri sana. Iwe ni hali yako ya kiafya, iwe ni magonjwa yanayokuja, ujue Yesu ziko chini yake. Kwa hivyo unapojikabidhi mbele za Mungu na kumuita huyu Yesu katika hali yako ya afya yoyote. Kuna watu ambao wamepata shida ambazo ni kama vile magonjwa yasiyotibika. Nakupa habari njema, Yesu anatibu na anaponya magonjwa hayo kabisa. Yesu anaweza kuponya kansa hata chini ya dakika moja. Yesu anaweza kupona korona chini ya dakika moja. Bora tu utambue ukuu wa huyu Yesu, ya kwamba amevitiisha vitu vyote chini yake. Na unapomkabidhi, shida ni wakati wewe bado uko na nguvu. Ninaambiwa ya kwamba katika uogeleaji ama upiga mbizi, mimi sijui kuogelea, lakini ninaambiwa ya kwamba mtu anapoogelea, kwa wale ambao wanaogelea, ukiona mtu amezama maji hajui kuogelea, usikimbilia kwenda kumuokoa. Naambiwa hivyo. Kwa nini? Wakati bado ako na nguvu yake, ukiingia kwenda kumuokoa, akiona huu ndio msaada, anakushika na kukumbatia. Hata ile hali yako ya kuweza kuogelea, kupiga mbizi, kuogelea ile style ungeogelea, ukimchukua, amekushika mikono yote, amekukumbatia, sababu wewe ndio unamuokoa. Mnazama wote pale majini. Ninaambia kwamba ukimwona mtu anataka kukushika pale majini na ameshindwa kuogelea na anaanza kunywa maji, unamgonga azame. Hiyo ni habaya ama ni nzuri? Ni nzuri. Unamgonga azame, akisha kunywa maji kiasi, ameanza kulegea, ameshindwa na nguvu. Pale utamshika hata kwa kipande cha nguo, utamvuruta vizuri mpaka uende kumsaidia katika hatua ya kwanza, first aid. Lakini wakati bado anang'eng'ana, ukimsaidia mtazama wote. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, wakati bado unang'eng'ana na nguvu zako, unang'eng'ana na elimu zako, unang'eng'ana na hali yako ya usomi wa kidaktari, unang'eng'ana na hali yako ya maisha ya kiuchumi, unang'eng'ana na mke wako, unang'eng'ana na mume wako, unang'eng'ana na hali yako ya kimaisha, ujue ya kwamba bado Yesu hana nafasi. Lakini unapokabidhi kila kitu uwezo wa Yesu uweze kutamalaki, anachukua hatua 100% na hachelewi.
Unapong'eng'ana wewe mwenyewe, alafu mwisho ukishaangalia umeshindwa, unamuita Yesu na kudhani ya kwamba Yesu amechelewa. Pole sana, ni wewe uling'eng'ana, haukumruhusu Yesu. Leo hii unaposikia Yesu anagonga maishani mwako, usimwambie ngoja ning'eng'ane kwanza. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba jisaidie alafu Yesu akusaidie. Hiyo sio Biblia, ni mafundisho popotovu. Yesu anataka yeye mwenyewe awe wa kwanza. Mpatie hisia zako. Unapojisikia kwamba you are so down, uko chini, hutaki hata kuongea na mtu, hutaki hata mashauri, mwendee Yesu. Mpatie hisia zako, mpatie tabia zako. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, ukitafuta mwenzi, unatafuta mchumba, wacha kung'eng'ana. Mwambie Yesu, nipatie. Na Yesu anapokupatia, kumbatia. Wakati mwingine tunapatiwa kitu na Yesu ambacho anaona ni kizuri, unaanza kusema I doubt. Wakati Mungu anakupatia kazi, wewe unayetafuta kazi, Mungu amekupa kazi nzuri, unasema hata pesa yake ni mzuri, ziko chini. Yaani mimi ndio ninaambiwa niende nifagie na madigrii zangu, siendi. Yesu anataka unyenyekee, umpatie kila kitu. Anapokupatia kila ambacho amekupatia, kishike, kikumbatie na mikono miwili. Nguvu zake Yesu anazishikilia uchumi, anashikilia familia zetu, anashikilia hata katika mitazamo yetu. Je, kuna jambo ambalo limekushinda? Kuna jambo ambalo linakusumbua? Mtwike kwa Yesu. Na unapomtwika kwa Yesu, Yesu anawezesha. Nataka kumaliza kwa kisa kimoja, tuone nguvu ya Yesu anavyofanya kazi. Kwa hivyo tutasafiri moja kwa moja mpaka kitabu cha Luka. Tuangalie, je, Luka naye anasema nini? Sura yake ya 7 aya ya kwanza, na tutaruka pia tuende aya ya 11. Luka 7 aya ya kwanza inasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Hadithi yetu haiko katika aya ya kwanza ya Kapernaumu. Tutapata kisa chenyewe katika kitabu cha Luka 7 aya ya 11, ambayo inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana pamoja naye na mkutano mkubwa. Hiyo inamaanisha nini? Yesu alikuwa akifanya kazi mahali fulani, akaingia Kapernaum. Na unapoangalia katika map yetu ya Galili, unapoangalia katika map ya Galili, Kapernaum iko katika pwani ya mto ama pwani ya bahari ya Galili. The Sea of Galilee iko katika the shores of Sea of Galilee pale Kapernaum. Yesu alikuwa anafanya kazi pale, akifundisha pale na akajibu maswali mengi ya waandishi na Mafarisayo. Baadaye kidogo kumaliza, ninaona ni kwamba Yesu anafanya kitu kinaitwa Bible study kwa kufundisha waandishi na Mafarisayo kule Kapernaum. Akasafiri takriban maili kama takriban 17 hivi kuanzia pale Kapernaum, akateremka mpaka sehemu ya kusini, southwards ya mto Galili, ambaye ni mji wa Naini, karibu na mlima pale Naini. Kisa chetu kinatokea pale. Nataka tuende pale tusome kwa haraka, tumalize, tujue nguvu za Yesu. Kwa hivyo Yesu anajua ninafanya Bible study, lakini lazima nisafiri maili ya 17 kwa kupitia mguu ili niweze kufika Naini kwa ajili ya huduma fulani. Mstari wa 11 mpaka 15 Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwae Naini, na wanafunzi wake walifuatana pamoja na mkutano mkubwa. Mstari wa 12, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti aliyechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wenyewe wengi walikuwa pamoja naye, yani waombolezaji. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. 14, akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa akilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakwambia inuka. 15, nikimalizia, yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu imebidi asafiri kutoka mbali kwa sababu ya mama mmoja mjane, yaani hana mume na ako na kijana tu mmoja na amefariki. Waombolezaji wanafuatana na yeye wakilia. Yesu mwenye uwezo wa kutazama mbali, hata kwa wale wanaonifuatilia kwa mtandao, anaweza kukuona popote ulipo na shida yako. Yesu akasafiri, alipofika Naini, in fact Hajaambia watu ya kwamba mimi ndio Yesu, mimi ndio. Amekuja na akaenda direct, akakuta waombolezaji wanaandamana. Na akaenda mpaka kwa mama akamwambia usilie. Imagine unakuta mtu anaomboleza kijana wake wa pekee ambaye angesimamisha familia, anamkuta hata ambaye angeshikilia jina la mume wake, anakuta amefariki. Alafu mama huyo badala umwambie jifariji, unamwambia usilie. Tena hata amwambie hata usilie kwa sababu gani? Anamwambia tu usilie. Akaliguza jeneza. Nataka kukuletea taarifa mpya. Wewe ambaye umetaabika ukiwa na shida mbalimbali, Yesu anaenda kuguza shida yako. Yesu anaenda kukuza shida zako, maana amesafiri kutoka mbali akaacha enzi mbinguni kuja kukutafuta leo hii. Nakupa taarifa mpya, Yesu anakuja kukutafuta. Mwanamke huyu alipoambiwa usilie, Yesu atawe naye anakuambia leo usilie. Nashukuru Mungu sana kwa sababu huyu mwanamke hajatajwa jina. Ni kwa sababu hata wewe unaweza jiingiza pale kwa jina la huyo mama. Yesu alipomwambia usilie, mama huyu akashangaa, watu wakasimama. Ai, kwani huyu ni nani anakuja tena? Kwa mila na desturi yetu ya Afrika ni ngumu sana upate mtu analeta kiherehere akienda kuguza jeneza. Watu huogopa maiti sana na huogopa kuguza jeneza. Hata wanapoambiwa kuja tazama mwili, wanapita kando kando pale, wanachungulia kwa mbali na wanaondoka. Ni wachache sana hupenda kuguza jeneza, lakini Yesu amekuja direct kwa umati wa watu akaguza jeneza, watu wakasimama. Yesu akasema, kijana simama. Akasimama akampatia mama yake. Yesu anaenda kukurejeshea vile vitu vilivyokuwa vimeharibika kwa upande wako, ili mradi tu ujue uweza uko kwa Mungu, ili mradi tu ujue ya kwamba Yesu ako na mamlaka yote na nguvu zote zinapatikana ndani ya Yesu. Wewe ambaye umekuwa ukisumbuka, umesumbuka na magonjwa, umesumbuka na hali ya anga, umesumbuka na hali ya uchumi, umesumbuka na vitu ambavyo vimekuwa vikikusumbua personally kwa akili yako, ningependa tuweze kuomba na wewe. Na ambaye umekuwa ukisumbuka na dhambi, umekuwa ukisumbuka na dhambi, ni siku yako Yesu anataka kukubadilisha. Nataka tuweze kuomba pamoja. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe tu ndiye Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, jina lipitalo magonjwa yote, tazama yule ambaye amefuatilia na anaendelea kufuatilia. Naomba Baba, pamoja na sisi tulioko hapa, tembea katikati ukatoe ugonjwa huu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo magonjwa yote. Ugonjwa huu ambao umekuwa ukisumbua dada huyu, ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua mama huyu, kijana huyu, baba huyu, Baba, ikanyagie chini siku hii ya leo. Yesu, guza ugonjwa huo ukatoweke sasa katika jina la Yesu Kristo.